Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya Jumatatu ambayo tunaenda kujiweka wakfu kwa Bwana kwa ajili ya wiki hii. Na Bwana amesema nami kwa ajili ya wiki hii. Hii wiki sio ya kawaida. Tumekuwa tukijiweka wakfu kwa Bwana ili tupate kubarikiwa, lakini Mungu amesema nasi kwa tofauti sana wiki hii. Kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 3 na ule mstari wa 19, maandiko yanasema, tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Huu ni ujumbe wetu wa wiki hii, ya kwamba Bwana anataka aende aachilie burudiko ndani yetu. Hii ni wiki ya burudiko sana. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu Bwana ataenda kufanya vitu ambavyo havijawahi fanyika hapo kwanza. Kuna watu watapokea ishara, miujiza, ajabu kutoka kwa Bwana, kwa sababu Mungu amelenga kutuburudisha wiki hii. Ni neno la wakati lililokuja na limeamriwa kwa ajili ya wiki hii, na baraka tutaenda kuziona zikiwa dhahiri. Nataka mtu mmoja aingie kwenye toba wiki nzima hii. Tutakuwa tukiomba toba. Pata nafasi, omba toba, uruhusu burudiko liingie, kwa sababu Mungu anaenda kuachilia burudiko kwenye uchumi. Mungu anaenda kuachilia burudiko kwenye ndoa. Mungu anaenda kuachilia burudiko kwenye uchumba, hatua itaanza kwenda mbele. Mungu anaenda kuachilia burudiko kwenye mambo yako ya kazi, ofisini kwako unapofanyia kazi, kuna namna, kuna taarifa njema utazipata. Mungu anaenda kuachilia burudiko ndani ya moyo wako. Lakini pia Mungu anaenda kuachilia burudiko kwenye biashara yako, wewe unayefanya biashara, kuna namna Mungu anaenda kuachilia burudiko. Nataka mtu mmoja ajiweke wakfu kwa Bwana kwa ajili ya wiki hii, ili ukatembee kwenye burudiko lilo ambalo Mungu amelikusudia ndani ya watu wake wiki hii. Ni neno la Bwana linalokuja kwako, ni roho tena ni uzima. Hilo neno linaenda kumfuatilia mtu mmoja kuhakikisha kwamba anapata burudiko. Nataka niongee nao uliyekata tamaa. Kuna mtu mmoja umekata tamaa kabisa. Sijajua ni kwenye kona gani, lakini ndani yako kuna hali ya kukata tamaa. Uwe una uhakika utakutana na burudiko la Mungu ndani ya wiki hii. Unapoenda kujiweka wakfu kwa Bwana, uliza burudiko. Mwambie Mungu, ninahitaji burudiko sawa sawa na neno ulilolisema kupitia nabii wako. Kinywa cha mtumishi wako na sauti yake ni sauti yako wewe. Neno la mtumishi wako ni neno langu ambalo umelikusudia linifikie kutoka kwako. Kwa unaenda kumsihi Bwana aachilie burudiko ndani yako. Umwambie Mungu, ninahitaji kuona burudiko likiachiliwa ndani yangu. Kuna mahali kama unatamani kuelezea, mahali ambapo amekutesa kwa muda mrefu, yamkini kwenye mahusiano, yamkini kwenye uchumi, yamkini swala la madeni, yamkini kuna mahali adui amekutesa kwa muda mrefu. Uikumbuke ahadi ya Bwana siku ya leo. Umwambie Mungu, nataka nikukumbushe, umesema na mtumishi wako ili hii taarifa itufikie, na mimi ndio wa kwanza nayetaka kuwa mnufaika wa kwanza wa kupata burudiko kwenye maisha yangu. Kuna mahali adui amenitesa kwa muda mrefu, kuna mahali adui amenionea, kuna mahali adui amenivisha tanza, amenifunga nira na yeye adui. Nimetembea kwenye uharibifu kwa muda mrefu, ninahitaji burudiko, ninahitaji kuwekwa huru. Hii ni kauli ambayo Mafarisayo waliambiwa. Wakaambiwa kabisa, angalieni, kuna nyakati ambazo Mungu anaachilia burudiko, lakini tubuni basi, kwa sababu waliwasikia mitume walivyokuwa wakiongea kina Petro, halafu wakafikia kipindi wakaelewa kinachoongelewa. Walipoelewa wakatamani sana jambo jipya lifanyike ndani yao, lakini wakina Petro alijua ya kwamba hawa watu wamekosa burudiko ndani yao. Yamkini hata wewe umekosa burudiko ndani yako. Kuna mambo fulani ni kama vile unataka kuanza kuyakubali tu, kwamba ngoja nikubali tu huu ugonjwa, wacha niukubali tu. Yani hali inayoipitia, wacha niukubali tu. Sikia, usikubali hata siku moja, kwa sababu Bwana analo burudiko la kukung'oa katika hicho kitu unachokipitia, ya kuing'oa hiyo hali unayokipitia, ya kuondoa huo uonevu, na hatimaye Bwana ajidhihirishe kwako kwa burudiko lisilo la kawaida. Nataka niende niombe kwa ajili yako siku ya leo. Nataka niombe kwa ajili yako wakati huu.
Na Bwana ataenda kukutetea, Bwana ataenda kukuinua, Bwana ataenda kukufanyia jambo jipya, Bwana ataenda kukuburudisha kwa namna ambayo haijawahi tokea. Nataka niombe sasa kwa ajili yako. Nataka niombe na kujiweka wakfu kama vile ambavyo Bwana amesema nasi kwamba tujiweke wakfu kwa ajili ya kuruhusu burudiko ndani ya wiki hii. Nataka tujiweke wakfu kwa Bwana. Na tunapoenda kujiweka wakfu kwa Bwana, maneno haya yakatufuatilie. Tunataka kuliona burudiko likitokea ndani ya maisha yetu. Nataka tuende mbele za Bwana, niombe sasa. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, sawasawa na neno lako siku ya leo ambalo umesema ya kwamba ni wakati wa kutubu na kurejea ili tupate kuingia kwenye wigo mpya kabisa uliojaa burudiko. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninaomba Roho Bwana uturehemu sisi sawasawa na fadhili zako, kwa kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yetu, utuoshe kabisa na dhambi zetu, ututakase na uovu wetu, e Bwana, maana tumekutenda dhambi Mungu uliye hai, tumepungukiwa na maarifa na hekima, tumepungukiwa na utukufu, e Mungu uliye hai. Tunaomba rehema na neema zako Mungu uliye hai zikawe dhahiri ndani ya maisha yetu, e Mungu uliye hai. E Mungu, turehemu sana sawa sawa na fadhili zako Mungu uliye hai, na kwa kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yetu yote, utuoshe kabisa na uovu wetu, ututakase kabisa dhambi zetu, maana tumejua sisi makosa yetu na dhambi yetu imbele yetu daima. Tumekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele ya macho yako. Wewe Mungu ujulikane kuwa una haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, sisi tumeumbwa katika hali ya uovu, e Bwana. Mama zetu alibeba mimba hatiani. Wewe Mungu, tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utatujulisha hekima zako kwa siri. Uturehemu leo, utusafishe kwa hisopo, nasi tutakuwa safi. Utuoshe, e Mungu uliye hai, tutakuwa weupe kuliko theluji. Utufanye kusikia furaha na shangwe, ile mifupa uliyoiponda, e Jehova, ifurahi tena ndani yetu. Usitiri uso wako Jehova, usitazame dhambi zetu, uzifute hatia zetu zote. E Mungu, utuumbie moyo safi, utufanye upya roho zetu zilizotulia ndani ya uwepo wako tena, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu uliye hai, usitutenge na uso wako Bwana, usitutenge na uso wako Mungu uliye hai, bali wala roho yako Mtakatifu isituondokee ndani yetu. Utujaze kwa wema na uaminifu wako tena Mungu uliye hai, uturudishie furaha ya wokovu wako na ututegemeze tena Jehova kwa roho ya wepesi. Mungu uliye hai, achilia roho ya wepesi. Tutawafundisha wakosaji njia zako Yehova, na wenye dhambi watarejea kwako. E Mungu, Mungu wa wokovu wetu, utuponye na damu za watu, utuponye na uharibifu, e Mungu uliye hai, na ulimi wetu tanena haki yako Jehova. Baba, asante kwa kuwa wewe ni Mungu mwaminifu sana. Asante kwa kuwa umeturehemu Mungu uliye hai. Asante kwa maana umetutakasa mfalme wa amani. Asante kwa kuwa umeanza pamoja nasi mfalme wa amani. Asante Mungu uliye hai, maana umesema dhabihu zako Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka. E Mungu, hautaudharau. Mungu uliye hai, tunakushukuru sana kwa maana unaenda kufanya jambo jipya ndani yetu. Asante Mungu uliye hai, asante kwa matendo yako makuu. Asante kwa maana wiki hii unaenda kuachilia burudiko. Roho Bwana unaenda kutuachilia burudiko. Burudiko lako Roho Bwana likadhihirike ndani yetu kwa ushindi usio wa kawaida, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, asante kwa wema na uaminifu wako. Asante kwa nguvu zako Mungu uliye hai, maana unatupeleka katika level nyingine tena ya uchumi, unatupeleka katika level ya amani, unatupeleka katika level nyingine tena ya bubujiko la furaha ndani yetu. Asante kwa maana kutakuwa kuna kurejea kupitia maombi haya Mungu uliye hai. Kila mmoja mmoja unampa hali ya kurejea, na zaidi ya yote unaachilia bubujiko la ushindi ndani ya mtoto wako huyu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninafuta mipango yote ya giza iliyopangwa ndani ya wiki hii. Ninafuta uharibifu wote, ramani zote za giza zilizopangwa ndani ya wiki hii, ninazifuta kwa damu ya mwana kondoo. Lakini Mungu uliye hai, neema yako ikapiga kelele na kudhihirika sana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Baba, asante kwa kuwa mtoto wako huyu unamtendea aliyo mema. Sifa na heshima ni zako Jehova. Amen. Mungu wangu akubariki sana. Wiki hii ni wiki ya ajabu sana, ni wiki ya tofauti sana.
Tumejiweka wakfu ndani ya wiki hii kwa ajili ya kwenda kupokea burudiko. Tunaenda kupokea bubujiko la furaha. Kuna vitu Mungu anaenda kuvitenda ndani ya wiki hii ambavyo havijawahi kuvitenda hapo kwanza, na utakuja kwa kumshuhudia. Nataka kila mmoja atakayetendewa, atakayeanzishiwa kutendewa, hakikisha unashuhudia ili usilibe huo muujiza wako kwa damu ya mwana-kondoo. Mungu wangu akubariki sana, na Mungu wangu akuhifadhi sana, na Mungu wangu akutendee yaliyo mema. Mungu wangu akutetee katika hali iwayo yote ndani ya wiki hii, uwe mshindi na zaidi ya washindi katika jina la Yesu. Basi utaachilia sadaka yako ya kujiweka wakfu kwa Bwana kwa ajili ya wiki hii, na ujiweke wakfu, kwa maana Bwana anaenda kuachilia bubujiko la furaha, anaenda kurejesha uharibifu, anaenda kurejesha uharibifu wote mahali ulipotokea, anaurejesha huko, halafu analeta bubujiko la furaha ndani yako, analetwa hali ya kuburudishwa. Kwa hiyo unapoachilia sadaka yako, sadaka ikapiga kelele na itaenda kupiga kelele katika ulimwengu wa roho, kuhakikisha kwamba unakuwa mnufaika wa bubujiko hilo katika ulimwengu wa roho. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Utaachilia sadaka ya kujiweka wakfu kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0 au 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.